Kumaliza dhuluma kwa wanawake na watoto.
We want to say no to some of these things that have been happening in the community and outside this community. Hatutakubali mambo ya teen pregnancy katika maeneo haya. Hiyo tunataka kusema hapana kabisa, na itawezekana tu kama wote tutaongea lugha moja, kama wote tutashikana, kama wote tutakuwa na information kutoka kule mashinani. Mambo ya child marriages, hiyo tumetaka kupinga kabisa kupitia kwa village elders wetu, kwa watu wa nyumba kumi. Tunataka like juzi nimekuwa na mambo ya kwamba mtu yeyote akija kwa area, mtu mgeni lazima tumjue anaishi pale namna gani, na and it is very possible wasichana wadogo hawa utawapata mtoni wameenda kuleta maji, lazima tujue wewe uko kwa boma ya nani kama nani. Kama ameolewa lazima tumnusuru mapema asaidike, kwa sababu maisha ya kesho inategemea mtoto kama huyu, na asipoenda shule atapata tabu zaidi.
Jamii kukaa katika vikao vya mazungumzo kwa vitengo tofauti tofauti ambayo inajulikana kwa Kiingereza kama community dialogues, na hivi vitengo vinahusisha watu wanaotoka sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna wale wanakaa ambao wanaitwa service providers ambao wanapeana huduma kwa jamii ikiwemo idara za serikali, idara ya afya, wizara ya afya na mashirika mengine ambayo yanatoa huduma kwa jamii.
But those cases are there, there are many. Like in a facility you can get around, like a place like Shikusi, they can do around 90 something cases of physical violence in a month. Same to Ileho, same to here. Physical violence ni mingi and also sexual violence kwa under minors.
Tungependa tukuje pamoja tukomeshe mambo ya gender based violence, mambo ya VAC, violence against children, na mambo ya teen pregnancy na mambo ya early child marriage.
Prevention, tulisema prevention tuna report, unaweza report through sub chiefs ama police station ama use of suggestion boxes, ama pia unaweza tumia helpline, na helpline of children ni 116 ama of CHPs ama ile watu wakubwa ni 1195.